Topic namba 101: kuelewa tofauti kati ya thamani ya Pi na bei ya Pi. Hivi karibuni nimegundua kwamba pioneers wengi wamechanganyikiwa kuhusu uhusiano kati ya thamani ya Pi na bei ya Pi. Hivyo, nahisi ni muhimu kutoa mtazamo wangu kwa uwazi na kwa namna ya kipekee. Kwa nini PiNetwork iliundwa? PiNetwork ilizaliwa kwa kusudi maalum: kuwa njia ya malipo yenye matumizi halisi ikitumika kama sarafu ya kweli. Ndiyo sababu kwa zaidi ya miaka 3 tulibaki katika hatua ya mainnet iliyofungwa, tukilenga kikamilifu kujenga mifumo ya matumizi. Pioneers wengi walidhani kimakosa kwamba kipindi hiki kilikuwa cha kusubiri tu hadi programu au wafanyabiashara waanze kukubali Pi. Lakini jambo hili lina undani zaidi. Sisi pioneers tulipewa mamlaka na PiCoreTeam kuunda thamani ya Pi. PiCoreTeam hawahusiki na kutoa mwongozo wala hukumu kuhusu thamani ya Pi. Wajibu wao ni kusimamia mainnet ya wazi KYC na kasi ya uhamishaji wa Pi, kuhakikisha kuwa dhamira ya mradi haivurugiki. Dhana potofu inayoenea sana. Baadhi ya pioneers wanakosea kwa kudhani kuwa Pi ni sawa na sarafu nyingine za kidijitali za kawaida. Hivyo basi, husubiri tu OpenMainnet ili wauze Pi kwenye masoko ya ubadilishaji bila kuelewa kusudi halisi la Pi. Kama Pi ingekuwa kama sarafu nyingine, ingeweza kuorodheshwa kwenye exchanges tangu mwaka wa 2022. Lakini jambo hili lingepingana kabisa na lengo la Pi kuwa sarafu ya matumizi, sio mali ya uwekezaji tu. Kama vile Bitcoin haiwezi kuwa njia ya malipo ya kawaida kutokana na kushuka na kupanda kwa bei, Pi inalenga kuwa imara, ya matumizi ya kweli na inayoendeshwa na jamii. Hivyo basi, kukua kwa mfumo wa matumizi kuliwekwa kama kipaumbele cha juu kwa miaka mingi. Kwa nini exchangers ni muhimu sasa? Inaonekana kwamba PiCoreTeam haikuwa na mpango wa awali wa kuorodhesha Pi kwenye exchanges kama ilivyobainishwa kwenye makubaliano ya uhamishaji ya mwaka wa 2022, ambapo walionyesha kutokuwa na nia ya kuiweka Pi kama usalama wa kifedha. Hata hivyo, hawakuwa na uhakika kama itachukuliwa hivyo na mamlaka za kisheria huko mbeleni. Lakini labda kwa sababu za kisheria au kuongeza matumizi, wakaruhusu uwepo wa exchanges baada ya tarehe 20 Februari mwaka wa 2025. Kwa sasa, kuwepo kwa Pi kwenye masoko ya ubadilishaji ni muhimu kwa sababu wafanyabiashara wengi na watoa huduma bado wanahitaji fedha za kawaida ili kuendelea kuishi katika awamu ya mwanzo. Kuwepo kwa njia salama na ya afya ya kubadilisha Pi kwa fedha za kawaida kunasaidia kuendesha shughuli halisi za maisha na kurahisisha matumizi ya Pi kwa wingi. Lakini kuna changamoto. Wafanyabiashara na watoa huduma wachache wa mwanzo wanatumia thamani ya chini ya Pi kwa makusudi ili waweze kujikusanyia Pi nyingi kwa urahisi. Lakini mbinu hii haiwezi kudumu kwa muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu wanapotoa huduma au bidhaa kwa kutumia thamani ya chini ya Pi, pioneers wengi hutumia Pi zao haraka sana. Na wakishamaliza, idadi ya watumiaji wa mfumo hupungua na mfumo mzima wa UchumiWaPi utakufa. Maana ya msingi: thamani ya Pi hutengenezwa na pioneers kupitia elimu, matumizi na mchango katika mfumo wa ekolojia. Inajengwa juu ya imani, rekodi ya historia na matumizi halisi. Bei ya Pi huamuliwa na usambazaji na uhitaji kwenye masoko ya ubadilishanaji. Iwapo usambazaji ni mkubwa kuliko uhitaji, bei hushuka. Iwapo uhitaji ni mkubwa kuliko usambazaji, basi bei hupanda. Thamani ya Pi inaonyesha imani na mchango wa pamoja wa jamii ya Pi. Wakati huo huo, bei ya Pi mara nyingi huonyesha hofu, uvumi au ukosefu wa uelewa. Bei ya GCV haiwezi kuonyesha nguvu yake ya kweli kwa sababu masoko ya kubadilishana kwa kawaida huonyesha bei za chini. Wanunuzi hupenda kununua kwa bei ndogo, jambo ambalo pia linaathiri bei ya Pi. Kwa hiyo, thamani halisi ya GCV inaweza tu kutambuliwa wakati soko linaamini. Pi inakuwa adimu na wanunuzi wanathamini thamani yake halisi ndani ya mfumo. Baadhi ya watu hujaribu kupotosha wengine kwa kudai kuwa bei ya ubadilishanaji ndiyo thamani ya kweli ya Pi na kukataa GCV, Global Consensus Value. Lakini hiyo ni dhana potofu. Mtandao wa Pi ni wa wale wanaoamini, wanaojenga na wanaochangia. Hatupaswi kuruhusu waliokata tamaa ya Pi waamue mustakabali wetu. Mbinu ya nyangumi. Hivi karibuni niliona video ya YouTube ikielezea jinsi nyangumi wanavyotengeneza hofu ili wengine wauze Pi kwa bei ya chini nao wanunue kwa wingi. Kumbuka, kuna mabilioni ya dola kutoka kwa wawekezaji yaliyowekezwa kwenye mtandao wa Pi. PiNetwork ilifanikiwa kupata ufadhili katika zaidi ya raundi moja. Raundi yake ya hivi karibuni ya ufadhili ilikuwa ya aina ya seed tarehe 29 Novemba mwaka 2023 kwa Kwa kiasi ambacho hakijafichuliwa. Wawekezaji watatu walishiriki kwenye raundi hiyo: 137 Ventures, Designer Fund na Ulu Ventures. Hivyo basi, PiNetwork ina wawekezaji wakubwa wa taasisi watatu: 137 Ventures, Ulu Ventures, Designer Fund. Sasa wanataka kuingia kwa bei ndogo, lakini kutokana na kazi kubwa ya jeshi la GCV, idadi ya wauzaji inazidi kupungua huku idadi ya wanunuzi ikiongezeka. Imani inajengwa. Kwa nini GCV inaweza kushinda kwenye thamani na bei? Ndiyo, GCV imeshinda upande wa thamani, lakini pia inaweza kushinda kwenye masoko ya ubadilishanaji. Hivi ndivyo tunavyoweza kuifanya ishinde. Pioneers milioni 10 wenye imani thabiti na nidhamu juu ya GCV. Mabalozi wa elimu ya GCV 1,000 katika nchi 100. Kuzuia mauzo ya haraka baada ya kufunguliwa kwa Pi na uhamishaji. Mabalozi wa maendeleo ya mfumo wa GCV 1,000. Kujenga mfumo thabiti wa kiuchumi utakaoongeza uhitaji wa Pi kupitia PiCoreTeam. Uhitaji unapopanda na usambazaji kuwa mdogo, bei hupanda. Hii huvutia zaidi wawekezaji, watengenezaji wa programu, wafanyabiashara au watoa huduma. Imani ikizidi kuimarika, pioneers huacha kuuza. Badala yake, hutumia Pi kununua bidhaa na huduma halisi. GCV inakuwa nguvu ya ununuzi. Hayo ndiyo matumizi halisi. Huo ndio ushindi halisi. GCV na mustakabali wa mfumo wa Pi. Wafanyabiashara wadogo tayari wameanza kutumia GCV kuweka bei ya bidhaa zao. Kadri zaidi wanavyoanza, wengine watafuata. Wakati huo huo, pioneers milioni 10 wanashikilia Pi bila kuuza. Huduma za watu watatu kama KYC zinahitaji Pi yenye thamani ya dola 100 zikizalisha uhitaji mpya. Hata kwa bei ya GCV, pioneers watahitaji kununua kwa ajili ya KYC, huduma na matumizi ndani ya mfumo kutokana na nguvu ya ununuzi iliyopo ndani ya mfumo. Kadri bei inavyokaribia GCV, ndivyo imani ya mfumo na matumizi halisi yanavyoimarika. Tuelewe, hakuna anayechukia thamani ya juu. Wanaochukia GCV ni kwa sababu wanataka kununua. Wakishanunua, nao hutaka thamani ipande. Huyo ndiye mwanadamu. Hakuna anayejichukia kwa kuwa tajiri. Pi kama sarafu sio tu mali ya uwekezaji. Bitcoin haiwezi kuwa stablecoin, ni tete sana. Ndiyo maana Marekani, China na Umoja wa Ulaya wanazingatia stablecoins. Pi inataka kufuata njia hiyo kama stablecoin. Ikiwa haiwezi kuwa ya kisheria, basi bado inaweza kuwa sarafu tulivu kwa ajili ya malipo. Ndiyo maana PiCoreTeam hukaa kimya kuhusu bei. Wanaruhusu jamii kuunda thamani. Pi huepuka kuwa tu token ya uwekezaji. Hitimisho. Haya ni maoni yangu binafsi kulingana na ufuatiliaji wa muda mrefu. Sijui mpango kamili wa PiCoreTeam. Hata hivyo, naamini kuwa PiCoreTeam wanatuamini sisi pioneers kuunda mustakabali wa Pi. Tusiye tukawavunja moyo. Tusikubali kuogopa wala kudanganywa. Tusimame pamoja kuilinda PiNetwork, dhamira yake na maono yetu ya pamoja. GCV si tu namba, ni roho ya harakati hii.